Binafsi kuhusiana na habari ya Dodoma, ni kweli mimi kanisa langu limesajiliwa na ilikuwa chini ya kivuli cha Bishop Peter Mlai, na nimepitia sehemu zote za serikali nikiwa naulizwa kitu naonesha vyeti vyangu hivyo, naona hali inakuwa shwari, kwa sababu naona labda wanathibitisha na naona iko kitu kipo kweli. Kwa hata kabla sijaanzisha kanisa lazima upeleke kwa polisi, mkuu wa wilaya wahakikishe iko kitu ni sahihi. Lakini nilipopata taarifa ndio maana nikaona ina utata sana. Naambiwa je, sijasajiliwa ikiwa mimi kabla sijaanzisha kanisa ni vile vyeti nilivyosajiliwa inabidi upitishwe kwa polisi wahakikishe. Kwa sababu hiyo basi ile kesi ilikuwa inahusu mimi, inahusu mimi, polisi wote na mkuu wa wilaya Temeke na watu wote, kwa sababu kabla mimi sijaanza nilianza na wao. Hiko kitu kilishtua na nikaamini ni cha kisiasa kwa sababu mimi baada ya kupata ile taarifa nikampigia Bishop ambaye alikuwa anadhamini kanisa langu na nikamuelezea kuna tatizo 1 2 3. Lakini jibu alinipa Bishop ni kwamba nilifuatwa. Nilipofuatwa nikaambiwa kwamba wewe unajihusisha na siasa na hii ni kutokana na ulitabiri kwa habari ya Kinondoni na utabiri kuhusiana na habari ya Kinondoni, mimi nikalazimika nifute usajili wako. Sio nikalazimika, akasema nikaambiwa nifute usajili wako kwa sababu hii ingenidhuru mimi na huduma. Kwa hiyo nikamwambia mbona umefuta sababu ya kuniambia? Akaanza kuniomba wewe tafuta sehemu nyingine usajili na vitu kama hivyo. Nikashangaa ni mtu ambaye anakuja kanisani kwangu ananiomba hela nampa. Nimefanya vitu vingi kwake, vitu kama hivyo. Kwa sasa baada ya tukio hilo nalishaniambia, akaambia, akaanza kunitia moyo, ho sasa jifiki, tafuta sijui hiki, tafuta usajili, fanya hiki. Mimi nilipofika Dodoma, kwanza nilipanic nikaweka mtandaoni kwa sababu nilikuwa kuna vitu vya nafuatiliwa. Japokuwa mimi nilikuwa nafuatiliwa zamani. Mungu anajaribu kuonesha unapendwa na watu. Kwa mimi naweza nikaenda sehemu nikapunguziwa kitu tu au mkapewa bure pia. Kwa nguo bure kwa sababu wewe unasaidia sana watu, nimefurahi, napenda moyo huo. Kwa hiyo sasa na sikufanya kwa malengo hayo. Kwa dunia sasa hivi nani mtendee wema kurudishia shukrani, dunia isharibika. Kwa hiyo mimi nikifanya vile nafanya ni bila kumkumbuka hata yule mtu. Hata siwakumbuki watu nawasaidia, siwakumbuki hata kwa sura. Yaani kukutana hivi simjui kabisa. Kwa maana nyingine zile hela ni mimi tu jasho langu mwenyewe. Hivyo. Sisemi serikali imemwonea, saa zingine serikali inakuwa inafanya kazi yake tu. Lakini mimi naona vitu vingine vya kawaida ambavyo Mtanzania wote anaweza kaviongea. Sasa kama Mtanzania wa design ile ambaye ni askofu anakamatwa, mimi nahisi serikali inaweza kaihusiana na kile kitu, kuna msaada mwingine inafanya. Lakini kama inahusiana na kile kitu, basi mimi ningeomba tu kwa niaba ya watumishi wa Mungu wengine, naona wengine wamekaa kimya, ningeomba tu labda wamwachie, kwa sababu ule katika mhalifu ambaye anaweza kukamatwa kirahisi, hawezi kimbia, ni si anajulikana ni mchungaji tu. Wamwachie aendeleze shughuli za kiroho, kwa sababu yeye ametoa maoni yake kama elimu ni mbovu Tanzania, anatoa maoni tu. Kama ni demokrasia mbovu, anatoa maoni. Kama hawana mpango wa kutekeleza, wapuuzie. Kama ameongelea ajira, wamwache tu, wachukue kile ambacho kinapungua wakiongezee nguvu. Maana Mheshimiwa Rais ametangaza nafasi za ajira nyingi, sio 600,000 sio ngapi. Lakini sasa mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu hapa, sisimami kama Tanzania sio nini, no. Kukamata mtumishi ni kuna kilaana fulani hivi kipo, sikiongelee kwa kutia watu, lakini si nzuri. Au she mtu yote anafanya kazi za kiroho hivi. No, no, no. Wamwachie. Na kwa upande wangu mimi sitaki kusema amemwonea sababu sijui anachomkamatia. Lakini kama ni issue hiyo, serikali kwa niaba ya watumishi wa Mungu na watu wengine na Watanzania wote, ningeomba wamwachie askofu kwa sababu yale maoni mimi nimeona ni ya kawaida, labda kama kuna kitu kingine cha ziada amekifanya. Lakini kama ni pale wangemwachia na wafanye investigation yao taratibu.